Rayvanny ameshare takwimu hizi ambazo ni za YouTube kwa wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwezi April mwaka huu 2023 kwa kupata views nyingi zaidi. Na hizi zimeandaliwa na Chart Data Tanzania ambao wao wamekuwa na huo utaratibu wa kutoa charts kama hizi kila mwezi. Sasa hapa wameandika wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube April mwaka 2023. Namba 1 yuko Rayvanny ambaye amepata views zaidi ya milioni 40 kwa mwezi wa 4. Namba 2 yuko Diamond Platnumz amepata views milioni 35. Namba 3 ni Harmonize akiwa na views milioni 22. Namba 4 Zuchu akiwa na milioni 12. Jay Melody yuko nafasi ya 5 akiwa na milioni 8.3. Mbosso wa 6 akiwa na milioni 7. Nafasi ya 7 yuko Ali Kiba ambaye ana views milioni 6.57. Nafasi ya 8 ni Rose Muhando akiwa na milioni 5.9. Nafasi ya 9 Marioo akiwa na milioni 5. Na Mavokali yupo kwenye nafasi ya 10 akiwa na milioni 4.9. So hizi ni takwimu ambazo zimeandaliwa na Chart Tanzania, na Rayvanny alichokifanya ameshare hiyo kwenye page yake ya Instagram na kuandika, wasanii hiyo namba 1 sio lele mama, nadhani Chui ndio msanii pekee alomtoa Bwana Simba hapo toka ameanza kukaa hapo kwa miaka mingi. Diamond Platnumz nasikia baridi bwana, hapo juu kuna upepo sana. Akaweka emoji za kucheka hapa. So ndio hivyo, ana brag kwamba yeye ndo msanii wa kwanza kumshusha Diamond kwenye nafasi ya kwanza ikija kwenye mambo haya ya views za YouTube. I mean, kwa maana ya mwezi wa 4 namna ambavyo amefanya vizuri. So anasema kuna baridi hapo, anaomba apumzishwe, upepo umekuwa mkali sana. Hii ni mikwara ambayo Rayvanny anaiweka hapa kufurahia tu pengine baada ya hawa jamaa kuandaa hizi takwimu na kumweka kwenye nafasi ya kwanza, kwa maana ya kuwa yeye ndo msanii ambaye amepata views nyingi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi wa 4. Kiufupi, kwa mujibu wa Chart Tanzania, Rayvanny ndiye msanii pekee kutoka Tanzania ambaye ametazamwa zaidi mwezi wa 4 kupitia mtandao wa YouTube. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini nikufahamishe kwamba Vodacom kwa kutambua umuhimu wa internet wameamua kukupatia kile ambacho pengine ni zaidi ya unachostahili, ambapo huu ndio mtandao pekee super utakaokupa internet yenye kasi zaidi ya 5G. Sasa wanakwambia kwamba kuna mtandao halafu kuna mtandao super wa Vodacom. Hivi unaijua tofauti yake? Ngoja nikusanue. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao super wa Vodacom leo unapata GB za kutosha. Hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000, na ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Upo hapo, na ndio maana Vodacom ni zaidi ya mtandao. So kama bado hujajiunga na mtandao super wa Vodacom, fanya hivyo sasa, kwa sababu huku ndiko mambo yalipo, au vipi? Internet yenye kasi kubwa, lakini pia ofa kibao kama hizi ambazo huwezi ukazipata kwenye mtandao mwingine wowote ule. Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.